Huyu mama anaitwa Kim Duk-hee. Maneno mawili ambayo anaweza kumuelezea yeye, moja ni mchapakazi, namba mbili asiye na bahati. Yeye anafanya kazi katika kampuni ya udobi huko nchini Korea. Ratiba yake huanza asubuhi sana, anaamka, andaa watoto wake kwa ajili ya shule, kisha yeye mwenyewe anawahi daladala kama watu wa Kimara vile au kama watu wa rangi tatu. Akiwa kazini anafanya kazi kwa bidii sana, lakini bado mshahara ni mkono kwa kinywa. Kazi yenyewe udobi, kwa hiyo hata promotion huwezi kuitegemea. Nyumba yake iliungua, kwa hiyo anakaa pa kupanga tu. Shuleni watoto wanadaiwa ada na mume wake ndo hayupo kabisa, hivyo akaamua kutafuta makampuni ya kukopa kisha awalipe akipata. Lakini wapi, kila kampuni wakiangalia hali yake ya uchumi waona ni kutafutana lawama tu. Hapo ndo akaangukia mikononi mwa tuma kwa namba hii wa nchini Korea. Unataka kujua kisa chaendeleaje? Basi hakikisha kustick hapo hapo mpaka mwisho. Mimi naitwa Winani na hii ndo chaneli yangu ya recap za filamu. Kama utakuwa umependezwa, basi hakikisha kusubscribe. Mzigo unaanza. Kim Duk-hee yuko kazini, anaongea na mfanyakazi mwenzie, wewe mbona umechukua muda mrefu sana? Da, nilisinzia bana Duki, alafu simu yako yaita. Anapokea, hey, hello, naongea na Kim Duk-hee. Ndiyo, wewe ni nani? Mimi ni meneja msaidizi Son Jin Yong kutokea Hwaseong Bank. Ulisema unahitaji mkopo? Ndiyo, lakini si mligoma nyie. Ah, itakuwa labda amkuelewana tu, ndio maana imebidi nipige mimi mwenyewe. Sasa mkopo unawezekana, ila tuma kiasi cha kuombea mkopo kwanza ili tuweze kukutumia. Mama chap sana akatuma ili mkopo uweze kushughulikiwa, kisha akaambia asubiri siku kadhaa ndo aufuatilie. Siku ilipofika akachukua gari ya ofisini mpaka branch moja ya benki mjini hapo. Kufika pale hata hataki kusimama kwenye mstari, yeye chap kwa tela anataka mlongola wake. Tena anamwambia kwani huoni niko na mtu hapa? Mwanamama haelewi, anamwambia yuko na haraka sana, hana muda wa kupoteza. Mara anataka kuingia sehemu ya wahusika ndo anamzuia pale, kisha anamuuliza kwamba kinachomfanya yeye alete fujo ni nini hasa. Anamwambia kwamba mimi namtaka meneja Son, akaletewa pale. Hapana, ni wa kiume bwana. Kila mtu anashangaa, yupi huyo tena? Mbona meneja Son aliyopo ndo huyu, wa kiume yupi tena? Au umekosea tawi, maana benki zote zina rangi sawa. Hapana, ni hapa hapa Hwaseong Bank, tawi la Bongdam. Ikabidi mpaka aoneshe picha. Meneja anamwambia mbona si hatuna mtu kama huyu humu? Mama, samahani kukuuliza, lakini kwa namna yoyote umetuma hela kwa huyu mtu? Ndiyo, alisema kwa ajili ya kutuma maombi ya mkopo, akanipa na control number kabisa, ikawa inasoma vizuri kabisa. Meneja anamwambia mama, samahani kukwambia, ila umetapeliwa, huwa hatutozi hela kwa watu kuomba mikopo. Toba la ilahi, unamaanisha nini ndugu yangu? Mbona sikuelewi? Watu pembeni, ish, ametapeliwa isi. Mama wa mtu kakosa mpaka pumzi, akiwaza kavunja hadi kibubu ili tu aweze pata hela ya kulipa malipo ya fomu. Akakasirika baraa. Kutoka hapo breki ya kwanza polisi akapewa statement ya jaze, alafu awape wale jamaa. Huyo aliyekuwa anamhudumia anaitwa Detective Park. Anashika tu statement ya mama, hey, umetapeliwa dola 3200. Anamwambia hapana afisa, utakuwa umesoma vibaya, angalia vizuri tena. Anayeangalia vizuri ni dola 32,000. Kila mtu akabaki anashangaa. We mama, hata ukuhisi kwamba waibiwa, yaani umetuma hela mara 8 tofauti. Anaanza kumuelezea hali halisi kwamba nyumba yake imeenda, ada za watoto ndio hivyo, akawa ana uhitaji sana na hakuwa na namna yoyote ile ya kufanya. Basi polisi wakaahidi kulitazama hilo swala, yeye akatoka mpaka shuleni kwa watoto wake kuwachukua. Mwalimu anamwambia aache kuwaleta, maana wazazi wengine watakasirika, kwa nini watoto wake wasilipe ada na wao wanasoma bado hapo. Kwa hiyo itakuwa kama vile na watoto wa msaada hapo shuleni. Upande wa pili zinaonekana ofisi ambapo matapeli sasa wanafanyaga kazi. Simu kila muda zinapigwa, watu wanaingizwa mjini kilazima, hata kama uko soko kijijini huko. Wajamaa wanatengeneza mpaka ID feki, mpaka ukiwa mgumu wa kuelewa wana mabosi wao. Ukiwa kama vile watia mashaka, anakwambia basi ongea na bosi wangu akueleze vizuri, alafu anapewa kontawa muda mrefu aongee na wewe akueleze mpaka ukae kwenye mstari. Sasa kumbe hata ujamaa sio kwamba hayo maisha wanayapenda, ni vile tu hawana cha kufanya, maana wanalala sehemu duni na wao kimsingi wametekwa, wako hapo bila ridhaa yao, wanapolala pabaya licha ya mamilioni ambao wanaingiza kila saa, ila kuna samaki wakubwa ambao wao ndio huwa wanapata vimifupa na baba lao ambaye yeye ndio mwendesha operation nzima. Mmoja ya hao watu ni dogo anaitwa Sonyong, kazi yake ya kuibia watu, lakini haipendi kweli kweli hiyo kazi. Usiku huo akawa anataka kutoroka kupitia dirisha ili aweze kwenda zake uraiani, maana ukiwa humu hauruhusiwi hata kutoka. Anaruka dirisha, anaona kuna walinzi chini ya hapo, ndo anajilaumu kwamba hakuliwaza hilo jambo. Mara chumba cha pili kuna jamaa anawatembezea watu kichapo cha mbwa mwizi, alafu mmoja anauliwa mbele yake, mwingine anaachwa, ila anavunjwa mguu ikawe ushuhuda kwa wengine. Soni anaona ya nini yeye kuuliwa, akaamua kurudi zake chumbani tu kulala. Akaanza kukumbuka namna walivyolazimishwa kufanya kazi hiyo ya kutapeli watu, maana mwanzo walihisi tu anaenda kupata nafasi nzuri za ajira. Kim Duk-hee naye mambo yakambana, akaamua tu kupeleka watoto wake wakaishi kwenye vyumba vilivyopo ofisini ambako yeye anafanya kazi. Muda wa kazi pia atakaa nao, maana hela ya daycare hana. Kwa hiyo watakimbizana kwenye nguo za watu, mara wakae kwenye mavyombo ya pale kazini.
Mara akapiga simu na detective, naye anampa habari mbaya tu kwamba hawawezi kuwatafuta hao watu. Mwanamama anasema sawa, mbona nimeona kwenye TV kwamba watu wamekamatwa waliohusika na mambo ya utapeli. Detective anamwambia hiyo kesi ya mara moja moja sana, kwa hiyo samahani, lakini kesi hiyo imefungwa na hatutodili nayo. Mama anamwambia kesi imefungwa kabla hata haijaanza kweli? Akaona wanamzingua, akaamua achukue gari ya ofisi mpaka polisi akutane nao macho kwa macho. Akiwa njiani anapigiwa simu na wafanyakazi wenzie, Duki, umechukua tena gari ya ofisi? Naenda tu mjini mara moja nageuza, msijali. Hasa unafikiri shida ni sisi? Bosi anakutafuta huku. Duki yeye ana mawazo yake, hawa nao wanamchanganya tu, hawaeleweki. Mara simu ikaita, anapokea. Habari Mrs. Kim, nazungumza na nani? Ni mimi Son Jin Young. Mwanamama paki faster gari pembeni aongee naye. Wewe mjinga uko wapi? Tulia tafadhali. Nitulie? Yaani uniibie hela alafu bado unaniambia nitulie? Soni anamueleza ni kweli sasa hivi nataka tusaidiane, nitakuwa nakupa tip ujue kwamba tuko wapi. Duki mpaka akacheka. Wewe umevurugwe, unataka nitapeli tena, si ndio hivyo? Hapana madam, wewe ulikuwa haraka sana kutoa hela, kwa hiyo inaonyesha una nia ya kweli ya kufanya jambo. Wengine walichukua mawiki mpaka mwezi kutuma hizo pesa. Naomba tu nisaidie kuripoti kwa polisi, alafu pia ikiwa wewe ni mwathirika wa tukio hawatuacha kukusikiliza. Mara anakuja supervisor anamshika bega dogo. Jamaa anakazana, niamini Mrs. Kim, sisi ni wa kweli kabisa, kampuni certified. Meneja akamnyoshea kidole, safi. Hivyo hivyo, alafu akaondoka. Jamaa anaendelea kumwomba mwanamama Dukie, anamwambia nipigie baada ya dakika 5. So ni huku muda wa kazi tayari wakaribia kuisha, alafu mwanamama anasema eti dakika 5 tena. Dukie kapiga polisi huku anamwambia Soni kanipigia, anasema yuko tayari kunipa taarifa. Nimuulize sasa vitu gani sasa hivi niweze kupata hizo information. Wanamwambia tu fika kituo cha polisi kilichopo karibu yako utasaidia. Maza anaambia sina muda wa kufika huko jamani, mbona hamnielewi? Anajibiwa kuna patrol kama dakika 7 tu toka hapo ulipo. Ukifika hapo watakusaidia. Wewe atanipigia sasa hivi, siwezi kwenda popote. Eish, polisi wa Korea ni wajinga aisee. Huku kwa Soni muda tayari unakwenda sana, zimebaki tu dakika 3 shughuli zote ziweze kusimama. Piga simu haipokelewi kabisa. Mwisho kabisa mwanamama akaamua ampigie yeye mwenyewe, maana muda uko umeisha. Anamwambia andika hili neno alafu itakusaidia kututafuta. Andika CNSGHKFN. Umenipata? Duki mpaka kwa polisi kuwapa hiyo tip. Kakuta mstari mrefu sana, kila mtu anataka kuhudumiwa, mpaka polisi wamezidiwa. Detective Park kaenda zake maliwato, anatoka tu mwanamama huyu hapa, kampa karatasi, anamwambia mwanzo nilikuwa kama simuelewi, lakini nilipokuja kuandika kwenye keyboard ya Kichina ni karibu ya Chunheolu, jengo la ghorofa 3, Qingdao, China. Amekupigia lini? Leo wakati nakuja hapa, amesema ana shida, nisaidie kutoa taarifa polisi. Detective anamwambia I say siwezi kufanyia kazi kesi ambayo ilikuwa imeshafungwa tayari. Wakashagombana tu, Duki anamwambia yaani nyie kweli ni polisi vitambi, kila kitu mfanyiwe. Jamaa akaondoka zake. Duki akaanza kutia matangazo kila mahali ili watu basi waweze kumsaidia kwenye kutafuta watu wao. Kila anayemtafuta anampa tu hadithi, lakini hataki kabisa kumsaidia kutafuta watu wao. Siku kadhaa mbele, Soni akampigia simu kujua maendeleo ya kesi. Mwanamama anamwambia hamna shughuli, polisi wamesema hawawezi kufuatilia kabisa. Soni alijuta kabisa kuzaliwa. Mara Duki anaitwa na wafanyakazi wenzie, anafika chini, polisi wamechukua watoto wake maana hawezi watunza kwa madai. Duki anakasirika sana, yaani nyie wahalifu hamwezi kuwakamata, ila mko hapa mnachukua wanangu. Polisi sijui mkoje nyie. Lakini hata hawakumsikiza, wakaondoka na watoto. Duki akabaki analia sana, maana vipenzi vyake wameondoka. Akaamua ampigie basi Detective Park, amwomba shughulikie lile jambo. Park alipojua tu kwamba ni yeye, akampa mtu mwingine simu kama dharau hivi, hata ongee vipi hata hawamuelewi. Usiku yuko na rafiki zake Bongling pamoja na Sukja, wakaamua waende mpaka China wao wenyewe, maana Bongling ni mtu wa huko na ana ndugu China, kwa mwanzo wa kwamba Soni watamtafuta wao wenyewe na bosi mkubwa watamkamata wao wenyewe. Siku chache mbele hao Uchina wanafika pale, wanapokelewa na Ailim, ndugu wa Bonglim ambaye ni dereva taxi hapo Uchina. Duki anamshukuru sana kwa kukubali kuwasaidia. Ailim anamwambia usijali, naelewa jinsi ulivyo na matatizo. Sasa wanamuuliza tunaanzia wapi? Duki anamwambia ni kama alisema kuna mashine za kushonea humo ndani, kwa hiyo itakuwa katika viwanda vya ushonaji. Wametembea tembea kwenye viwanda hivyo wakajifanya wauza vitambaa ili tu waweze soma mazingira zunguka zunguka, lakini hamna bahati. Asa aliwaambia rafiki zake kwamba sehemu hizo ziko kama tiza tu. Sukja anamwambia ndugu yangu, tumetembea kila mahali, mbona hatujapata kitu? Ndo Duki anamwambia sema tu niwe mkweli, sehemu ziko 72. 72? Duki, mimi nimebadili hela kwa ajili ya siku 3 tu. Huku Soni hii akaamua kujipendekeza apate nafasi ya umeneja, na ni rahisi tu, kuna jamaa mmoja ndo anawasimamia pale.
Unamuungia tu kiasi fulani cha pesa, alafu anakusuggest kwa wakuu, alafu unakuwa meneja kwa namna hiyo. Ukiwa meneja unaweza kutoka nje kuna kununua na kuchukua mazaga ya ofisi pamoja na kupewa na simu. So jamaa alivyopata tu simu, kazi yake ikawa kupiga picha ili aweze kutuma taarifa hizo kwa Duki, waweze kupata walau ushahidi ili basi kesi iweze kufuatiliwa. Alafu alikuwa akitumia kibutton, picha kwa piga low quality, lakini njia ya kutuma sasa ndio ikawa mzozo. Akaamua aingie ofisini kwa wakuu atume kama fax. Mabosi wameleta watu wapya wakawafungia mahali, wakati wanasepa Soni anamwambia kwamba anataka aingie mali watu mara moja. Jamaa anamwambia basi sawa, sema fanya chap chap. Walipopotea tu jamaa kaingia ofisini, connect kibutton, akasendi mzigo. Polisi wakazipata zile evidence, ofisi nzima ikawa imehamaki, picha za mameneja, rekodi za watu waliotapeliwa na vingine vingi. Ndio Detective Park kujua kumbe mwanamama alikuwa serious sana. Yeye yuko zake na rafiki zake wakaamua wapoe kidogo mgahawa mmoja wavute pumzi. Mara ikaja simu ya Detective Park, Duki kaiangalia tu, mwisho akaishia kupokea. Ndio detective kumwambia kwamba wamepata fax zimetumwa na jamaa na zina majina ya watu wengi sana ambao wao walikuwa na kesi za kutapeliwa. Basi Duki akaomba naye atumiwe moja ili basi aweze kuitumia kupata hiyo sehemu ambako hao jamaa wapo. Hata akatozwe vipi yeye hataelewi. Wakafika mpaka eneo lenyewe kupaona, hawajakaa sana, wakatoka watu kadhaa. Sokja kuamulika na kamera ni yeye, akawa anasubiri tu ageuke vizuri ili basi aweze kumwasha picha. Yeye jamaa kageuka tu, Sokja akamfocus akampiga picha ili wawe na sura kamili ya jamaa. Umepata eh? Ndio nimezipata. Wanionaje sasa? Sawa sawa, hem tuzione basi. Mzigo unasoma insert memory card. Da! Jamani samahani sana, kwani nimesahau kuweka kadi. Uko sikia kweli wewe? Samahani ndugu yangu, nilifikiri nimeweka, samahani sana. Wakina mama hao walikuwa na mikakati mpaka ikabidi wasogee karibu na jengo wajifanye wao ni washonaji tu ili waweze somana na Soni. Waliposomana na Soni akampatia simu ili basi aweze wapigia kama bosi mkubwa akiwa anakuja waweze kumfuatilia ili polisi wakifika basi iwe rahisi kumkamata. Detective Park huku Korea naye na polisi mmoja wakawa wakijiandaa tayari kwenda huko Uchina. Sema ndege ndo zikawachelewesha sana, kwani kulikuwa hakuna siku hiyo hiyo, ikabidi basi wasubiri mpaka nyingine ambayo itawafikisha kesho kule Uchina. Hivyo ikabidi Duki, rafiki yake Bonglim, ndugu yake Aelim na Sukja wakae hapo usiku mzima, huku mjengoni Soni akapata taarifa kwamba Big Boss atakuwa anakuja, so akatuma text chap kwa watu wa nje ili wajiandae. Sasa Big Boss mwenyewe kuna siku aliwekea kamera mameneja akakuta wanamtukana, so akaamua kuwamaliza tu, kaweka sehemu moja, likaja gari wakatembezewa kipigo, ndo Big Boss akaja na yeye. Duki hana hata dogo, akataka atoke akamsaidie Soni. Wewe unaenda wapi? Huko ukijifanya una mjanja mjanja utabakia pua tu, subiri polisi wafike. Sema wakaanza kuona kama wanahama hivi, maana ilikuwa mazaga anatolewa na vijana alafu anaweka kwenye kikeri hivi, alafu raia hao wanaondoka. Duki akaamua wawafuate wajue kwamba wanaelekea wapi. Wanaondoa tu gari, akaja jamaa mmoja yuko na Son Ji Young, yeye alisahaulika maana alikuwa chooni huko katapika mpaka kasinzia. So kamtoa rafiki yake nje, anaomba wamsaidie basi aweze kumpeleka hospitali. Son yuko chini anamwomba radhi Duki kwa kumtapeli, na rafiki yake Soni anawapa muonekano waliouona wa Big Boss, anachora pale kistick picha ili basi aweze kupata angalau idea ya mtu ambaye anamtafuta. Lakini akina mama wanalalamika, hasa tutamfuataje na hichi kipicha? Hata kama ingekuwa wewe unaweza kumtambua mtu hapa. Kwenye simu aliomba Soni mwe ndani alifanikiwa kumrekodi bosi. Akasikia akisema kwamba ana safari. Duki na Elimu wakaenda mpaka airport. Wakiwa kwenye gari, Duki video ile akawa anaiangalia sana, akaanza hadi kukariri vitu vidogo kuhusu huyo jamaa, namna ambavyo anachezesha mkono wake ili aweze kuangalia muda pamoja na sura yake kwa mbali, akaanza kuipata. Huku mjengoni polisi wakafika na Detective Park, lakini hawataki kabisa kutoa ushirikiano kwa detective, sababu tu ni polisi kutoka Korea. Hasa inawezekana kwa namna walitaka kuficha jambo au hawakutaka kufuatiliwa. Airport Duki kamfuatilia Big Boss mpaka kampata, anamwambia mimi ni mwathirika wa vitendo vyako, nitapeliwa, ndio maana tunakufuatilia. So ja anatetemeka kweli, maana anakiona kifo, lakini Duki analeta kamdomo tu, jamaa anacheka sana, anamuuliza umetapeliwa shilingi ngapi? Anamwambia dola 32,000. Kama mjinga ndio umenifuata kwa sababu hiyo? Ah, dola 100,000 hiyo hapo. Amua unaondoka au nitafute namna ya kumaliza kimya kimya. Alafu jamaa akaondoka zake. So kijana anamwambia twende zetu, si umeshapata angalau hata hiyo hela. Duki anamwambia wewe tulia nikamalizane naye. Akamfuata jamaa akamtupia hela mbele ya watu, akamchukua vizuri mpaka mali watu, akampiga sana mpaka kumuumiza, damu zikamtapakaa uso mzima, kisha akaondoka akiwa mbele. Anashangaa pasipoti yake haioni, kumbe bidada akaichukua, akamrudia, piga tena vya kutosha, akaanza kumkaba ammalize. Mara polisi hawa hapa na Detective Park wakamtia pingu jamaa, polisi wakambeba. Dukia anamwambia ndo maana nilikwambia why detective, yaani kila muda uko hatua moja nyuma. Detective anamwambia siko hatua moja nyuma, sema wewe tu ndio uko hatua moja mbele. Nikwambia tulia, ni hatari. Ona sasa sura yako. Sasa mimi ningefanyaje wakati alikuwa anakimbia? Akamnyanyua pale, rafiki zake nao wakafika.
Kwa namna hiyo tu Big Boss wa utapeli akashikwa na Sony naye akapewa msaada. Siku kadhaa mbele inaonyesha Duki yuko zake busy kazini, anakuja mwanasheria wa Big Boss na kumwomba asaini karatasi fulani hivi ili bosi aachiwe ama kesi iwe kama vile imetupiliwa mbali. Hapana ise, yes katapeli watu, acha enjoy maisha yake huko gerezani na yeye licha ya kuwa alikuwa amewekewa ofa nzuri sana kama atakubali kusaini, ila akagoma mpaka mwisho. Sinema inaisha, anaelekea zake kuona watoto wake walipokuwa wamenunua na keki ya kumwona mama yao. Inaitwa Citizen of a Kind, iko based on true story ya mama anaitwa Kim Sang-ja aliyekuwa dobi huko Hwaseong. Japokuwa pia licha ya kumpata Big Boss hakulipwa chochote, ingawa polisi walisema kwamba kwa yoyote ambaye atampata huyu mtu basi atalipwa kiasi kinono. Na Big Boss naye alitaka kumuonga ili kesi yake iweze kuisha, lakini alikataa kabisa. Kweli huyu ni Citizen of a Kind. Mimi naitwa Winani, asante sana na kwaheri.